Yeah, so what are you holding now?
I am holding placard flyers inviting people to come and protest the finance bill tomorrow outside Parliament.
Tomorrow.
We are protesting against increased taxation.
And we are not activists.
We are not activists, by the way. We are just concerned Kenyans.
We are just Kenyans.
Listen, I am not an activist.
You can start with your name.
Safi mtazamaji, masaa machache leo hii baada ya muungano wa Azimio la Umoja kutangaza rasmi kwamba hakuna finance bill ambayo itaweza kupitisha siku ya kesho, hatimaye Wakenya wengi hivi sasa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii wameweza kuweka hashtag ya kwamba toka Tuesday, ambapo mswada huu wa fedha wa mwaka 2024 na 25 utakuwa ukisomwa endapo utaweza kupitishwa ama usiweze kupitishwa. Mtazamaji, hii ni habari mbaya moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kutokana na hasira ambayo Wakenya wanazidi kuionyesha katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, wakiweka wazi ya kwamba kauli ambayo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka leo hii ameweza kuizungumza ya kwamba hakuna kupitishwa kwa mswada wa fedha, hivyo basi wapo tayari kuandaa maandamano kwa ajili ya kupinga mswada huo wa fedha kwa ajili ya Mheshimiwa Rais William Ruto kufanyia marekebisho kabla ya kupitishwa uweze kuanza kutumika katika taifa la Kenya. Hivyo basi mtazamaji, ni wazi ya kwamba siku ya kesho katika taifa la Kenya ulinzi utaweza kuimarishwa sana kutokana na mswada huu wa fedha endapo utaweza kupitishwa ama hautaweza kupitishwa, huku viongozi mbalimbali wameweza kutoa maoni yao ya kwamba wataweza kushirikiana na Wakenya ambao walioweza kuwawezesha ya kwamba kuwa katika nafasi ambazo wapo hivi sasa chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza, na wala hawataweza kuusaliti na wala hawataweza kusaliti Wakenya. Mtazamaji, nitaweza kukuwekea kipande cha video ambacho hivi sasa katika CBD Nairobi Wakenya wameweza kuonyesha nia ya maandamano kutokana na machapisho ambayo wameweza kuchapisha kwa nguo na vipande vya karatasi ambavyo wanazidi kuvibandika katika barabara kuu ya CBD. Je, mtazamaji wa binafsi, mtizamo wako ni upi kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024 na 25 kupitishwa ama usiweze kupitishwa siku hiyo ya kesho?